Mapema mwaka jana, runinga ya Citizen iliangazia watoto wanaoandamana na mama zao magerezani. Kumekuwa na wito kutoka mashirika ya kutetea haki za watoto wakitaka umri wa watoto wanaoruhusiwa kuandamana na mama zao kupunguzwa kutoka miaka 4 hadi miaka 2. Tulitaka kujua ni mikakati gani serikali imeweka ili kuimarisha hali ya maisha ya watoto wanaoishi na wazazi wao magerezani bila hatia. Emily Chebet ameandaa makala hayo kwa kina.
When I was a little child, I was there with my mother. It was just fine.
I feel bad for the children who are in prison. I thank God for everything He has given me in my life.
According to the Constitution of Kenya, Article 53, children have a right to be protected.
The child has not committed any crime. So the child is not the prisoner, it's the mother who's the prisoner. So in as much as possible, that child should live a normal life.
I can remember the day I was baptized.
Mtoto huyu ambaye tutampa jina James alizaliwa na kuishi gerezani kwa miaka 2. James alijua gereza la wanawake la Lang'ata kuwa nyumbani baada ya mama yake kufungwa akiwa mjamzito. James hana taswira kamili ya jinsi maisha yake yalivyokuwa gerezani, lakini kumbukumbu za kuta za gereza, walinzi na baadhi ya watoto waliokuwa naye Lang'ata zingalipo, japo kwa utusitusi. Wakati huo hakujua alikokuwa wala ni kwa nini aishi kama mfungwa, lakini leo angalau anajua gereza ni nini.
What I know about prison is when someone has done something wrong, he or she will go there.
Kulingana na sheria, ni jukumu la serikali kuwatunza watoto wanaoandamana na mama zao magerezani. Serikali inapaswa kuwapa chakula, mavazi na mahali pazuri pa kulala. Pia sheria hiyo inafafanua ni chakula kipi mtoto anapaswa kupewa. Lakini je, watoto hawa wanapata mahitaji haya? Kulingana na katibu mratibu katika Wizara ya Usalama Winnie Guchu, mengi yangali kutekelezwa.
There isn't very much that has gone on with regards to developing a policy to define how, for instance, that child is received, what sort of environment is that child going to live in, what facilities must be available in prison for that child so that they're comfortable.
Children, when they are born, they are born with this desire to reach out. So they can reach out through smiles, they can smile at you, and they expect a smile back. They do things, they make sounds, and they expect a sound back. If you look at the prison setting, it's not a very normal setting. The mothers themselves, you can't say they are really in that kind of state of mind to be able to participate in serve and return relationship or interaction with the child.
Kutekelezwa kwa haki za watoto hawa gerezani kupo mikononi mwa maafisa wa magereza, na kulingana na Guchu, kuna haja ya sheria inayoelezea jinsi mtoto anapokelewa gerezani hadi pale atakaporudi katika jamii.
Children must eat fruits, they must eat vegetables, they must have milk, they must have cereal, and they must have some meat. It's the responsibility of the officer in charge to make sure that that provision is provided.
James na watoto wengine ambao wamekuwa gerezani hupitia changamoto nyingi, hasa wakati ukifika wa kuondoka gerezani na kuwaacha wazazi wao kukamilisha kifungo. Wengi wao hawana familia za kuwalea na hulazimika kupelekwa katika makao ya watoto. Wakati James alifikisha umri wa kutengamana na mama yake gerezani, alipelekwa katika kituo cha watoto cha The Nest ambacho kimekuwa nyumbani kwao hadi sasa.
My mother was telling me that I'm soon going to be out from jail. So a teacher came and asked me, would you like to go to a children's home or to stay? I said I would like to go because I saw the car that was beautiful, so I decided to go.
The process of separation is usually very traumatizing, especially to children, because you see they are always bonded with their parents, and then you have to like detach them again. We have to talk to the children about it, depending on how their capacity to understand the situation.
Utaratibu wa kurejesha watoto hao kwa jamii kutoka magerezani ni mchakato muhimu hasa kwa malezi yao ya baadaye.
Wanapaswa kutangamana na watoto wengine na kuwapa nafasi kuelewa kwamba wana haki zinazowalinda katika katiba kama wengine.
Hello from the other side.
Tulitaka kujua mtazamo wa baadhi ya watoto waigizaji katika filamu ya Zora kwenye runinga ya Citizen kuhusu watoto wanaoishi magerezani.
I think those children who are in prison should be taken out.
They didn't deserve it because it's not their fault. And I feel like it's a situation where it needs to be taken more seriously. The Bangkok Rule 49 says children in prison with their mothers should never be treated as prisoners.
In the next recruitment of cadets, we are going to look for different professionals that really are important for children in prison. For example, education. For example, food and nutrition. For example, child care and child psychologists.
Wakati watoto walioko magerezani wakisubiri serikali kukamilisha sheria zitakazowainua hali yao ya maisha, wengi wao wanaimani kwamba ndoto zao zitatimia licha ya changamoto wanazopitia kwa sasa. Kulingana na takwimu kutoka kwa serikali pamoja na shirika la Africa Early Childhood Network, kuna watoto 200 katika jela 43 za wanawake nchini. Takwimu hizi hubadilika kila uchao kwa kutegemea idadi ya wanawake wenye watoto wachanga au wajawazito wanaofungwa jela au kuachiliwa baada ya kukamilisha kifungo.
The early years 0 to 3, what they call the first 1,000 days, is the most important window for brain development and also development of other skills. And during that time, you require a very good, a very stable environment, both socially and even in the provision of all the needs for life.
Kituo hiki cha The Nest kitasalia kuwa makao ya James hadi mipango ya kumkutanisha na mama yake ikamilike. Mama James ameachiliwa baada ya kutumikia kifungo cha zaidi ya miaka 10 gerezani. Emily Chebet, runinga ya Citizen.